Sawa, as usual, Kennedy Songa Songa. Naona bado itaumana mbaya sana. Kitaumana mbaya sana. Kitaumana mbaya sana. Mbaya kabisa. Mimi maneno tu wale wa vijana wanaharibu mkutano ya Gachagua. Ndugu yangu, chunga maisha yako. Chunga, chunga, chunga. Niliona ile slogan yenu inakuja after kwenda kwa church kuharibu vitu zingine hapo. We mwenyewe unaenda kwa church. Kwa church. Unaenda kanisani, unaingia ndani. Unaingia ndani ya kanisa, unaharibu church service juu ya Gachagua. Are you normal? Unatumia akili? Eh? We kijana, unatumia akili gani? Unatumia akili yako kama helmet? Eh? Ati unadhani, yani unadhani ukienda kuharibu sasa hata Ruto haisi enda nyumbani. I'm telling the truth, baada ataenda. Baada ataenda. Huyo Gachagua yeye ako na kura ngapi peke yake? Na we mwenyewe unatumua hapo, eh? Uende haribu hizo, uende haribu hiyo church service. Bwana wewe kupigia Ruto kura. Gachagua mwenyewe ndiye alimweka Ruto. Gachagua na watu wa Mount Kenya ndio waliweka Ruto kwa mamlaka. Hii vita si yenu. Hii vita si yenu. Wachia Gachagua hii vita, pigana naye polepole. Akitoa Ruto, shida ni nini? Gachagua ni raia, alitolewa. Walimuona wakamtoa. Wachini Gachagua kae polepole. Gachagua ni raia. Gachagua ni raia tu. Gachagua, nataka kumwambia Sakaja. Sakaja, kama Gachagua ni raia. Sakaja, Gachagua ni raia. Ninakupea shida. Hivi. Let me tell you one thing. Mr. Sakaja, nyumbani unaenda ndugu yangu. Upike chapo, ufanye nini, ushikwe mkono na Raila Amolo Odinga, bado utaenda. Utasonga kusonga. Huko baba utaenda. Na the more unafanya vitu zingine ukidhani ati watu watakuonea sympathy, hakuna. Hakuna. Baba utaenda nyumbani. Sakaja utaenda nyumbani mapema. Hii siasa yako ni hizi ndogo ndogo. Hati unasema ati youth for youth. Sijui ingine. Say ati youth for youth. Youth for what? Au ma youth send utafutia hao watu kazi. Toa wale wazee umeweka kwa City Hall wengi. Toa wazee umeweka kwa City Hall wengi. Chukua wale wa vijana wa watu huko unapeleka kwa huko Kasarani. Waende kuharibu church. Pea wa vijana kazi. Wa vijana pia we pia kijana. Angalia, chukua hiyo nguvu yako, change hiyo nguvu yako ikuwe pesa. Hiyo nguvu ndiye kabla uende kuharibu mkutano ya Gachagua, umepewa 500. Umepewa 200. Hiyo 200 umepewa 2000. 2000 umeenda kuharibu mkutano ya kwa kanisa huko. Ukitoka hapo unanunua sukuma ya Mkikuyu, unanunua cabbage ya Mkikuyu, tena unapanda gari. Hata hiyo gari uliaiwa kwenda huko bado ilikuwa ya Terere. Hai, unatumia akili yako vizuri. We kijana, unatumia akili yako. Bwana, ukiona kidi songa songa naongea hivi, mimi najua. Mimi nakumbuka last time Ruto akikuja Jacaranda ilikuwa vita, ndugu yangu. Ile yenu ilikuwa kidogo. Ilikuwa vita. Ruto na Gachagua kuingia Jacaranda ilikuwa vita. Vita. Ruto anaongea na mawe na kila kitu. At long last mpaka siku hizi wale wengine wa Jacaranda wale walikuwa wanatupa mawe, akina Gaucho huyu leo anatembea akikula hivi akipanga vile Ruto apigwe hapa Jacaranda. Hakuna wengine ulisikia sahi wakisema ati wataki watu waongee baya kwa Ruto, wataki watu kumwambia Ruto must go hapo kwa bunge la Jacaranda. Leo hii wana support Ruto. Ndugu yangu, tumia tu akili. Hii akili yako tumia tu vizuri. Wa vijana, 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 bwana, usikuje kulia kama wewe ni mzee. Utasema uliharibu wakati yako. Wacha kuharibu wakati yako ukienda kuongea huko. Ukienda mwambie Sakaja achukue mtoto yake. Sakaja ako na watoto, achukue watoto aende kuharibu mkutano. Achukue sisi wake aende kuharibu mkutano. Achukue ndugu yake aende haribu huyo mkutano. Wewe mwenyewe utasimama siku gani? Umequalify, umesoma, umequalify hata kama una pesa, mbona usimami? Simama, tutakupigia kura.
We mwenyewe umwambia Sakaja unataka kusimama kupea pesa. Pesa anaokota hapo Nairobi County ni mingi. Na kitu nasema na Sakaja, what you must know, Gachagua peke yake atakupeleka nyumbani ndugu yangu. Huyo Gachagua atakupeleka nyumbani. Usidhani ati Gachagua hana watu wao. Gachagua kuna watu wao, ndio watu wako wengi Nairobi na wanakuchukia. Ndugu yangu utaenda nyumbani. Ndugu yangu utaenda nyumbani. Sakaja ataenda nyumbani na Rigathi Gachagua peke yake nitampeleka nyumbani. Huyu Rigathi Gachagua sasa watu wanaona kama fala huyu. Au watu wanaanga tu maneno mingi. Watu wanaanga tu maneno mingi. Kwa mambo ya vita wapendangi, hii kuvita juu wata wapendangi. Lakini wacha watapata Sakaja kwa kura. Ndio utajua enemy ni ngapi wako naye. Me I know. Enemy yao watu ni watu wangapi? Sakaja na Ruto plus Tim Wanyonyi. Sisi au Tim Wanyonyi kumwambia Tim Wanyonyi pia anaenda nyumbani. Kama anataka arudi asimame nyumbani. Aende tu simame kwenu. Sakaja ataenda nyumbani. Na Wakikuyu watampeleka nyumbani hata bila kuomba kura zingine. Juu sahi Wakikuyu na Wakamba wako hivi watapeleka huyo. Mimi nasema masaa wanakumbuka watu na kura. Kumbukeni Babu Owino. Masaa unakumbuka watu, kumbuke Babu Owino. Lakini Sakaja mambo ya kutumia wa vijana vibaya achana naye. Achana naye kabisa. Wa vijana angalia kwenu. Mtu hawezi kupea pesa kidogo uende kuharibu mkutano ya mtu, uende kuharibu church. Sasa unaenda, unatoka na lawama kubwa sana. Bwana, mimi kitu nimegundua, ukiona kijana anatembea na gunia kwa barabara, anaongea peke yake, usione mtu kama huyo huruma. Usionie. Wewe uko na hakika ukishaenda church, una punish Gachagua ama una punish Mungu? Mungu atakupea punishment kulingana na hiyo vitu unafanya. I'm telling you the truth. Iwezi enda bure. Ya Mungu enda. Hiyo unaona vile wale walikuwa church walikuwa nalia. Mungu atakupea punishment kulingana na zile vitu ulifanya. Haitaenda bure. Haitaenda bure. Na one day, one day utastuka. Utastuka. We mwenyewe unafanya kitu ingine hata we mwenyewe hujui. Haitaenda bure. We kijana, hata sometime we mtu unapigania hiyo hautafika 27, 2027. Kitu ulifanya ni mbaya. Hata kama unaharibu mkutano za watu, usiwahi enda church. Kanisani usiwahi enda. Hata kama unajua huyu pastor anakulanga sadaka, just respect him or her. Give him or her maximum respect. Usiwahi enda kuharibu kitu kwa church. Mimi mwenyewe nimeshaona. Enda ulize the former governor of Migori, wale wa vijana walitumwa kwenda kwa St Monica Rapogi, Kupigana na father. Rapogi walikuwa wanang'ang'ania mambo ya samba. Kuna wengine wanatoka Rapogi Paris, Uriri constituency, wanajua hiyo mambo vizuri. Mimi najua kuna kijana alikuwa anaitwa Dickson. Umbwa yake nilimuuma mpaka akakufa. Kuna wengine walikufa kama wanalia kama ng'ombe. Ndugu yangu, respect. Unaona watu wako kwa kanisa, watu achana watu kabisa. Kuja unipige, lakini hao watu wachache, achana na watu. Achana watu. Soma hata Biblia. Kuna mtu kwa Biblia alikuwa prophet. Kuna watoto walimtusi, wakamwambia huyu kipara, kipara, kipara. Kipara. Hao watoto wote walikuliwa na wanyama. Sasa before you do something, think twice. Think twice. If you cannot think, I'm telling you the truth. Punishment utapata kwa hii dunia, utabeba msalaba si yako. Asante.